Ujiongezi tu.
Mama, mimi Mimi mama, ndio maana nimetoka kule nyumbani nije nikwambia ukweli mama.
Una akili wewe?
Mimi sijawahi kumuua baba yangu.
Utanieleza kitu gani wewe?
Mama, mimi sijawahi kumuua baba yangu. Kila kaka yangu ndo amenishawishi mimi akasema tumzike baba ndani, umeona? Na mimi nikakubali kwa sababu wewe mkubwa.
Nilikimbia maswali yako mdogo wangu. Lengo ni kukufanya kuwa mwenye nguvu, jasiri na mwenye kujiamini. Najua udhaifu wako mdogo wangu. Kimbilio lako ilikuwa ni baba na mimi kaka yako. Kwa kifo cha baba na maagizo aliyoniachia, nilijua fika usingeweza kuvumilia. Ungekuwa na rundo la maswali juu yangu. Kwa sasa naamini utakuwa umekuwa kimwili, fikra na maarifa pia. Najua utakuwa umepitia kipindi kigumu sana. Sasa nimerudi, nitakujibu kila swali utakaloniuliza mdogo wangu.
Mkubwa. Mama. Mama. Mama toka basi, mkubwa. Sikiliza mama, mimi sio makosa yangu mama, unanihukumu bure tu. Sawa mama, naomba tuzungumze na wewe mama. Mimi kanisaidia nani mama kama unanichukia kiasi hicho? Mimi sihusiki kwa chochote kile mama yangu. Tu tuzungumze kidogo mama. Mama.
Hivi wewe ni mtu gani usielewa? Mke wako yuko huku? Nimemchukua mke wako mimi. Wewe ni mpumbavu.
Sawa mama, mimi ni mpumbavu lakini mimi sina kosa. Mama, mimi mke wangu
Unakosa kitu gani? Unakosa kitu gani? Wewe ndio uliyemuua babako. Mnamzika ndani. Kisha mwenzio anakimbia na kuachia msala. Ujiongezi tu.
Mama, mimi si Mimi mama, ndio maana nimetoka kule nyumbani nije nikwambia ukweli mama.
Una akili wewe?
Mimi sijawahi kumuua baba yangu.
Utanieleza kitu gani wewe?
Mama, mimi sijawahi kumuua baba yangu. Kila kaka yangu ndo amenishawishi mimi akasema tumzike baba ndani, umeona? Na mimi nikakubali kwa sababu wewe mkubwa, umeona?
Sasa unataka nikusaidie kitu gani?
Mimi mama nachotaka kwanza mke wangu. Mimi cha kwanza mke wangu mama, mimi mke wangu
Mjinga ni mke wako yuko huku.
Sasa sasa mama, si unisaidie lakini sasa mimi nimekosa nini lakini?
Sasa kwani nyumbani kwangu mpumbavu mkubwa wewe. Wewe muuaji tu.
Hasani.
Unajua nini? Yaani hakuna siku nilofurahi kama leo. Nimefurahi.
Mimi ndo kawaida yangu, yaani sitaki nitoke bila kuchukua mpira. Naweza nikazidisha kabisa.
Yaani unajua nini Kevin? Yaani
Shemeji. Wewe unanifahamu mimi?
Hapana.
Unafahamu hapa ni kwa nani? Unafahamu hapa ni kwa nani? Unafahamu kuwa huyo ni mke wa mtu?
Si.
Unafahamu kuwa huyo ni mke wa mtu? Njoo! Maana yake ni kwamba unafanya kitu unajielewa, si ndio hivyo eh? Tafsiri yake ni kwamba unafanya kitu ambacho unajielewa kuwa unafanya nini. Hii ni nyumba ya mtu, mali ya mtu, mke wa mtu. Wewe unaleta ujinga. Sasa nakwambia hivi, leo umekanyaga kaa la moto, litakuchoma na tena litakuchoma vibaya. Kama wewe unajua sana kupetipeti wanawake za watu, unaleta ujinga, unaleta upumbavu. Tulia, tulia, choma. Ushazoea, unaleta upumbavu. Yule kutetea ujinga mimi. Yule pale, upumbavu. Ushaji mkubwa wewe, usiokuwa na haya, una adabu. Wewe hujafuna. Unaleta ujinga, upumbavu wewe. Unaleta ujinga, unaleta ujinga. Eh? Unaleta ujinga, unaleta upumbavu. Eh? Wewe unakidai unapenda.
Leo utanitambua. Shenzi mkubwa. Na usije tena ukarudi huku. Pumbavu. Hivi shemeji, wewe unajielewa? Unaelewa nini unachofanya? Hii nyumba ina heshima zake. Shemeji, unaleta mwanaume humu ndani? Eh? Unaleta mwanaume humu ndani? Unaleta pumbavu? Eh? Shemeji, sasa nakwambia leo nitakufundisha. Pumbavu. Sasa nakwambia hivi, na ukimbia huko huko, usirudi tena huko.
Itakuwa ni kweli kaka kamuua baba kwa masilahi yake binafsi. Hata wakati wa kumzika baba hakuonekana kuwa na huzuni hata kidogo.
Ah, huyo mwanamke unayemng'ang'ania atakuua mwaka huu, maana mwili uko barabarani, akili iko kwake. Nini kinachokufanya kupita bila kuwasalimia watu wazima?
Ili mama ni kosa langu najua, lakini nilighafilika. Sikuhisi kama nitapita hivi bila kukusalimia. Samahani sana. Shikamoo mama.
Shika ya kwako, kama mali utie mfukoni ugeuze pesa. Mshamba nini?
Kwani mama wewe na mimi tuna makosa gani? Wewe na mimi nimekosea kitu gani labda? Eh? Umetaka salamu, nimekupatia salamu. Bado unaendelea kuniletea ngenga. Nimekosea kitu gani?
Yaani utaishia hivyo hivyo kulea watoto wa wenzio tu.
Hiyo ni chokochoko ambayo nilikuwa naziona tu. Wewe ukishaka na mabibi wenzio wambea wambea, wanafiki, wachawi wachawi, mnapenda sana kuangalia maisha ya watu. Sasa kwa taarifa yako, yule mimi ni mwanamke wangu, yule ni mtoto wangu, umenielewa? Ni damu yangu mimi. Sasa sitaki unichokonoe. Nitakuja nikuzabe vibao, afu jamii nzima kanichukulia vibao. Umenielewa bibi?
Mwanamke hasingiziwi mimba wala mtoto, lakini mwanamume mchana kweupe.
Wewe nitakuonyesha. Sasa wewe unataka ujue asira yangu ilivyo.
Unionyeshe nini wewe?
Naona unayafurahia maisha. Yaani unafurahi kabisa, yani hutaki kubadilika ndugu yangu.
Ni kawaida, sababu inasemekana kwamba kama huwezi kufanya kazi, huwezi kuishi yale maisha ambayo wewe umeyachagua. Unaona? Kwa hiyo ndio maisha ambayo umeyachagua.
Na lengo langu kwamba sio usifanye kazi.
Naam.
Ila lengo langu ubadilike. Unajua kuna mtu kesho unamkuta ni fundi ujenzi, alafu kesho kutwa unamkuta ni dereva bodaboda. Maana yake ni kwamba anakuwa anabadilika. Lakini we miaka kenda rudi baba, uko hapo hapo tu.
Katika mtaa huu watu wote wanafahamu kwamba Makungu ni bingwa wa kushona viatu. Sasa kama nikiacha kushona viatu watapeleka wapi?
Ah, Makungu. Hapo umeniweza. Hapo umeniweza. Mimi nashukuru nimekukuta uko na afya njema. Ila tatizo ni hili. Nimeondoa furaha yangu mara baada tu ya kufika nyumbani.
Jambo gani?
Huwezi kuamini kaka. Nimemkuta shemeji yangu na kijimwanaume kidogodogo kipumbavu kisichokuwa na mbele wala nyuma. Wanatoka ndani dhahiri shahiri kwamba wametoka kufanya jambo.
Naamini nana sana. Hata yule mtoto aliyokuwa nayo inasemekana kwamba sio damu yake.
Inawezekana vipi? Una maana sio mtoto mdogo wangu?
Ndio. Tena nishe kumuona kwa macho yangu yule mwanamke akidai pesa za matumizi kwa baba mtoto wake ambao sio mdogo wako wewe. Sijui unaelewa vizuri.
Acha mimi nikalifanyie kazi.
Masikitu, hebu nisikilize bwana, nisikilize bwana, nisikilize. Tatizo liko wapi?
Ina maana wafahamu.
Unapaswa kinachokutokea uniambie mimi.
Wewe ndio umemtuma kakako Isa aje kunipiga mimi, si ndio hivyo?
Sasa Masikitu, hilo swala la kuniambia mimi kweli mimi nimemtuma mtu akuje kukupiga wewe, mimi nitakuwa na akili gani mimi?
Kwa yule chizi. Isa ametoka huko na kuja kunipiga mimi, mwili wangu umeona kupigwa pigwa.
Ina maana Isa amerudi, si ndio?
Isa amerudi ameniacha mimi msala. Sikia, sikia. Mimi Isa huyu nilikuwa namtamani sana Isa. Isa kaondoka mpaka kaniacha matatizo. Alafu anarudi huko anapotoka anakuja kupiga mke wangu. Mke wangu mimi ananipigia Isa. Anajua ananipa nini mimi? Sasa sikiliza mke wangu. Isa leo nachoweza kumfanya Isa leo. Sitaki hata mtu yote aniamlie mimi. Twende. Nisikilize mimi. Nataka nikamuonyesha Isa kuwa mimi ni nani. Wewe unisikilize mimi. Wewe unasikiliza mimi wote. Usijali.
Mama, huyu ni mchumba wangu. Alipenda sana kukufahamu pia. Karibu sana baba.
Asante mama. Asante.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Kelvin. Kelvin na?
Kelvin Thomas Rio.
Karibu sana.
Asante mama. Asante.
Karibu.
Nakwambia nikajua atakuwa mkali.
Nimekwambia mamangu hata sio mgonjwa.
Presha.
Presha ya nini kuuliza? Nishakwambia kipenzi changu, mamangu hana tatizo lolote.
Basi sio. Hivyo hivyo kama leo nitatolewa nduti.